Haya, habari zenu wambea wenzangu, karibu Ngendembwe TV, lakini cha kufanya ni kile kile, kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment, lakini pia kushare pale unapoweza, ili wengine wapate umbea kama unaopata wewe hapo. Lakini kumbuka, ukishamaliza kuangalia umbea unatafuta soda yako unakunywa. So unakaa unaangalia umbea, midomo imekukauka kama kuku anataga mayai. Sio kweli jamani. Bana, kuna story ya Rich Msafi ambaye hivi karibuni ametrend kinoma noma baada ya kutwaa ile tuzo ya mtangazaji bora wa mwaka kutoka Zikomo Award, ambazo tuzo hizo zilifanyika hapa nchini Tanzania na kijana aliweza kuipata hiyo tuzo. So sio hicho, hiyo sio story, lakini story ni kwenye moja kati ya vipindi ambavyo anaviendesha Rich aliwahi kuzungumza, amezungumza kwamba kuna kipindi alitamani kuwa na urafiki na Rayvanny pamoja na Mbosso, na hilo likatimia. Kwa nini? Kwa sababu ni watu ambao wamehustle from the scratch na wametokea katika mazingira magumu na baadaye wakajipata. So wanajua namna ambavyo hustling zilivyo na wanajua kupambana na wanajua how it feels kwa mtu ambaye anapitia changamoto. Na kizuri zaidi ambacho amekizungumza akisema kwamba yeye ni wa kishua. Yaani yeye ni wa kishua, lakini kuna time alipata changamoto baada ya wazazi wake kufariki. Yaani hajakataa kwamba yeye sio familia ya kishua. Yaani ni kitu kigumu sana kuona mastaa ama watu maarufu wakizungumzia kwamba wana hali nzuri kwenye maisha yao. Yaani kwamba wana shida, wana changamoto, au tumetoka katika familia za kitajiri. Yaani hivyo, yani kwamba kila mtu ataanza kusema oh, mimi sijui nilianza kuuza mchicha, sijui kuuza nyanya, sijui kuuza hivi na hivi. Mshikaji hajataka unafiki, asema kabisa nimetokea katika familia bora, familia yenye fedha, lakini changamoto ilinipata kwa kipindi tena kifupi, kwa hiyo nikawa nimejifunza vitu vingi. Kwa hiyo natamani sana kuwa na marafiki ambao wameanza from the scratch na wanajua namna gani ambavyo how it feels kwa mtu kuwa na changamoto au kupitia kipindi kigumu, kupitia majeraha ya moyo na kimaisha kwa ujumla. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Rich amekizungumza. Ikumbuke tu kwamba mshikaji anapiga kazi pale FNL ama Friday Night Live, lakini kuna kipindi kinaitwa Planet Bongo cha East Africa Tele, I mean East Africa Radio. Kwa hiyo amefanya kazi nzuri sana na mpaka sasa hivi mambo yake yanaenda na ameweza kutoa tuzo hiyo, na of course he deserved it kwa sababu amepambana sana na ameitoa East Africa kwenye dimbwi ambalo ilikuwa inaendea kuzama kwa sababu ilipata pigo kwa watangazaji wote wa Planet Bongo kuondoka, lakini wale ma-icon wa watangazaji waliondoka wengi sana. Kwa hiyo ikabaki imepwaya imepwaya imepwaya, kwa hiyo ikawa media tu ya kawaida na haina fans. Kwa hiyo Rich alisimama na akaweza kurejesha basi ile hadhi ya Planet Bongo na East Africa kwa ujumla. Kwa hiyo anastahili pongezi kubwa sana. Lakini kwa hilo bwana, ndugu yangu Rich, umesema kwamba wewe umetoka familia ya kishua bwana, nakupa big up sana. Yaani ukweli umuongee bwana, mimi sikuwa na njaa njaa hizo, lakini baadaye tu nilipata changamoto ikawa hivyo. Lakini bwana, huwezi kusikia mastaa wetu hawa wa ajabu ajabu hawa akwambie mimi nilizaliwa familia wapo, mbona familia zao tu ni nzuri, lakini yeye anajitengenezea tu drama. Anajitengenezea tu drama kwamba alipitia maisha magumu na vitu vingine ili aonewe huruma na vitu vingine kama hivyo. So wewe una lipi la kuzungumza juu ya hili la Rich ambaye amezungumza? Ni sahihi kwa mtu maarufu kusema vile, au ilibidi atutengenezee naye story kwamba bwana nilianza kuuza madafu na nini na vitu vingine kama hivyo? Lakini cha kukumbusha tu ni kusubscribe kwenye Ngendembwe TV ili uweze kupata habari nyingi zaidi. Lakini pia nikukumbushe kuweka comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kunywa soda, maana mdomo utakuwa unakauka kama kuku anataga mayai. Bye bye.